Geuka tukuone.
Hapa geuka, isomeke vizuri. Unaiona hii?
Aucho.
Aucho.
Yanga ina wachezaji wengi sana, lakini kwa nini Aucho awe nyuma ya jezi yako?
Wasoma jina.
Nyuma ya jezi yangu kwa sababu yule ni daktari pale katikati, anatibu matatizo yetu yote tuliokuwa nayo pale katikati. Kwa hiyo lazima awepo, yaani akiwa katikati, unajua nyumba ni katikati, kila kitu, akiwepo tu pale katikati anatimiza matatizo yangu yote. Kwa hiyo lazima awepo nyuma yangu mgongoni.
Umejisikiaje baada ya kuona goli lake?
Yaani nimejisikia furaha sana, amenifanya niendelee, yani niendelee kuongeza jezi na jezi na jezi, niendelee kumwanika. Sasa hivi ndio kifuatacho ndo kuandika hapo.
Na Makambo naye naweza kumueleza.
Yaani Makambo bwana yule ndo ameanza ligi leo, ameanza yule mwananchi tunamfahamu, yaani ni siku nyingi sana tunamfahamu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ameanza ligi leo. Tuna uhakika atafanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo tunatarajia ni mambo, yani tarajieni mambo mengi sana. Yale goli tatu hizi ndogo sana kwake. Anatakiwa apige goli 7, 8, ila ametuuzi kwa sababu amepiga goli 3. Anatakiwa apige 5.
Tutegemee mwisho wa msimu Khalid Aucho kuwa MVP wa ligi.
Sana kabisa yani msimu kuanzia mwezi wa kwanza atakuwa, yani kila mwisho wa mwezi atakuwa anachukua yeye mchezaji bora. Kikubwa tu coach aendelee kumwamini na aendelee kumwamini zaidi. Na sisi tunamwamini, tuko nyuma yake.
Wanasema usijisifu na mbio, msifu pia na anayekukimbiza.
Ni sawa tunamsifu na yeye tukimbiza, lakini daktari yoyote yule, hebu nitafutie kiungo yoyote yule. Yaani niulize, nitafutie kiungo anayeweza kutibu majeraha katika ligi ya NBC Tanzania hii, tofauti na Aucho.
Akina Kanuti umewasahau?
Hapana, Kanuti si mtu kote. Ulimuona pale? Kanuti ndo nani yani? Yaani Kanuti ndo nani yani? Hapo hatuna tena kufukuza. Mpinzani wetu Azam amesurrender, amenyosha mikono juu. Sasa nani anayetukimbiza mwingine? Polisi au?
Asante sana.